Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kuwa Ofisi ya Uhamiaji Mkoa wa Dar es Salaam imeendelea katika mkakati wa kudhibiti wahamiaji haramu na dira yetu ya Pekenyua Tukufukunyue. Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 tumekamata jumla ya wahamiaji haramu 90. Kati ya hao wawili walikuwa raia kutoka DRC, mmoja Komoro na raia wawili kutoka Kenya. Vile vile tumefanikiwa kukusanya fine kwa ajili ya wale ambao ni watumishi katika mashirika na makampuni mbalimbali kupitia watu kama 84. Zimepatikana dola za Kimarekani 50,400. Mataifa ambayo yametozwa malipo maalum, yani special pass, ni kutoka China 54, India 21, Misri wawili, Philippines wawili, Malawi moja, Sri Lanka moja, Kenya moja, Lebanoni moja pamoja na Nepal. Wito wangu kwa jamii, natoa wito kwa wageni wote wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam kuzingatia sheria za uhamiaji. Ni vibaya kuishi katika mkoa wa Dar es Salaam bila kuwa na kibali chochote, hasa kwa wale wa machinga Warundi wanaoingia nchini na kuanza kuuza kahawa, madafu, biskuti, pipi, kutengeneza kucha. Tafadhali wote mzingatie sheria. Aidha, kwa wote wanaojijua ni wahamiaji haramu, nilikuwa ninawapa amri ya kuondoka mara moja mkoani Dar es Salaam. Vile vile natoa onyo kwa wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutowahifadhi wahamiaji hawa, kwa maana kwao itakuwa ni ngumu sana kulingana na sheria yetu ya uhamiaji kifungu cha 46 sura ya 54 na rejeo la mwaka 2016 kinachosema kwamba atakayebainika kutunza wahamiaji haramu atafungwa miaka 20 pamoja na mali zake kutaifishwa. Naendelea kuwasihi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kutuletea taarifa zinazohusu wahamiaji haramu popote pale walipo. Tutashirikiana nao na tunaahidi kuwatunza, hatutawataja hadharani. Kuhifadhi wahamiaji haramu ambao mara nyingi wanakuwa wanatoka mataifa mbalimbali ni hatari, kwa sababu huwezi kufahamu nia ya mhamiaji haramu huyo. Akiwepo hapa nchini anaweza kuhatarisha amani na kuharibu usalama kabisa wa nchi pamoja na wananchi na mali zao. Kwa hiyo basi, wewe mwananchi unaishi karibu na mhamiaji haramu, epuka na ogopa kumuhifadhi mhamiaji haramu kwa sababu adhabu yake ni kali. Kama nilivyorejea mwanzoni, kifungu cha 46 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 20 na faini milioni 20 utakapopatikana umemhifadhi mhamiaji haramu. Pia endapo atakutwa katika nyumba yako, nyumba yako itataifishwa. Hata kama watakutwa kwenye gari lako, gari hilo litataifishwa. Ogopa wahamiaji haramu. Kazi iendelee.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi, mtaa wa Vigoa, kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo, wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bure, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.